Wakati mwingine tena ambao tumepata wa kuingia katika kipindi chetu cha darasa la hewani au online class. Mungu ni mwaminifu, ametupa neema tena ya kukutana katika siku hii ya leo. Ninaamini wanafunzi tuko tayari darasani na kupokea kitu kizuri tena kwa siku ya leo. Tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa kutupa nafasi hii tena. Ninalibariki jina lako takatifu. Ni wewe uliyesema tuwe wanafunzi wako. Ulisema mkawafanye kuwa wanafunzi. Baba, tumekuja tena darasani ili tujifunze kutoka kwako Mungu. Una kitu kipya kwa ajili yetu Bwana. Fungua akili zetu tupate kujifunza mapenzi yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwamba tuko tena darasani leo. Na waona wengine wanatufuatilia Facebook, wengine wako moja kwa moja kwenye YouTube. Mungu ni mwaminifu na ametupa nafasi nyingine. Kanisa la hewani tunaendelea kukufikia kwa namna mbalimbali. Kila siku tunatamani tuwe pamoja, ujifunze kitu ambacho kitakufanya siku moja Yesu atakapokuja hewani tunyakuliwe pamoja kwenda hewani. Amen. Tumekuwa tunajifunza katika darasa letu la hewani jinsi ya kufanywa upya, kufanywa upya nia zetu, kufanywa upya nafsi zetu ni siri ya mafanikio. Bwana asifiwe. Ni msingi wa mafanikio. Mafanikio ya mtu aliyeokoka yapo katika kufanywa upya nafsi yake. Tuliona kipindi kilichopita katika kitabu cha Warumi mlango wa 12 mstari wa kwanza na wa pili. Neno linasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Hili ni jambo la muhimu sana ambalo tunatakiwa tulijue, ya kwamba Mungu anatusihi. Wewe unayo maamuzi ya kuamua kufanikiwa au kutofanikiwa, ya kuamua kuishi maisha ambayo Mungu anayataka au usiyaishi hayo maisha ambayo Mungu anayataka. Wewe binafsi unayo maamuzi. Usije ukasema kwamba sijui kuna walioandikiwa no ni no, walioandikiwa yes ni yes. Na watu tulipokuwa shule ya msingi walikuwa wanasema, yaani Mungu akikuandikia no, we ni no tu maisha yako. Wewe ukiandikiwa yes, we ni yes tu. Kwa hiyo kuna mtu anaamua ajikatie tamaa tu kwamba mimi nilishaandikwaga no. Lakini kumbe unayo maamuzi ya kwamba ufanikiwe au usifanikiwe. Sasa leo tutakuwa tunaangalia namna gani wokovu unavyoweza kutusaidia. Maana halisi ya wokovu. Wokovu ni uwezo wa kufanikiwa ambao Mungu ameweka ndani yetu. Kwa neno alipokuwa anasema wokovu, uzima tele, wokovu. Yesu alipokuja kutuokoa ni alikuwa anatutoa kwenye mikono ya shetani kuturudisha kwenye uwezo wa kimungu wa kukufanikisha, kwamba ufanikiwe, kwamba lile lengo ambalo Adam alikuwa amepewa wewe uweze kulifanikisha sasa. Sasa tukisema swala la kuokoka ni zaidi ya kwamba mimi naitwa dhehebu fulani, mimi niko hivi, nimeacha dhambi.
Zaidi ya hapo, wokovu unakutoa kwenye hali zote ambazo shetani alizileta kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wokovu ni kitu cha msingi sana. Sasa ukiisha kuokoka, lazima ujue ukweli wa Biblia ili uweze kubadilika na kufanya upya nia. Sasa wengi hawajui Biblia inasemaje. Wanachobakia ni kuangalia dini inasemaje na kukariri kile kinachoendelea kwenye dini yake. Kwa hiyo wokovu ni lazima uifuatilie neno la Mungu linasemaje, Biblia inasemaje. Yaani hali yoyote ulionayo sasa hivi unapookoka, yaani mazingira yoyote ulionayo sasa hivi, una uwezo wa kuyabadilisha. Unaweza ukawa umemjua Mungu umetoka kwa familia ya kichawi. Umemjua Mungu umetoka kwenye dini. Wengine ni watoto wamezaliwa tu kanisani. Wengine wamezaliwa ndio hata kanisa halijulikani. Kwa hali yoyote ulio nayo, kuna uwezekano wa kubadilika. Usije ukawaza juu ya yaliyopita ya nyuma kwamba ndio yanayonisababisha mimi nisiwe na wokovu mzuri. Kuna mmoja alikuwa ananiambia, nyinyi wengine mlikulia kanisani ndio maana mnaelewa haraka zaidi, ndio mnajua mambo mengi sana. Hiyo sio sababu ya kwamba kwa sababu hii na hii. Hivyo hivyo ulivyo, kuna uwezekano wa kubadilika maisha yako, kufanywa upya sawasawa na Mungu alivyo. Sasa tutakwenda kuona funguo za kufanywa upya. Tumeona hapa Paulo anatuambia itoeni na wasii kwa huruma za Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Nia yako au nafsi yako ni kitu cha msingi sana. Mwili upo unasubiri maelekezo kutoka kwenye nafsi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kitu kinachofanywa upya ni nafsi. Nafsi yako ni ya muhimu sana, au nia, na ndipo penye vita, ndipo shetani anamatumia kupigana na maisha yetu ya kila siku. Sasa ni lazima tufanywe upya kwenye nia zetu. Sasa ufunguo namba 1, ufunguo wa kufanywa upya ambao tunatakiwa tuujue, kitu cha kwanza, unao uwezo wa kubadili maisha yako yawe unavyotaka. Ndicho kitu ambacho nilikuwa nakwambia. Ujue tu kwamba kuna uwezekano wa kubadili haya maisha ninayoyaishi. Hii hali nilionayo kuna uwezo wa kubadilika. Kuna uwezekano wa kwamba nikabadilika. Hii tabia yangu kuna uwezekano. Sio mimi ndio nilivyozaliwa, mimi nina hasira tu. Hapana, kuna uwezekano wa kubadilika kutoka kwenye hiyo hasira. Kuna uwezekano wa kubadilika kutoka kwenye tabia fulani ambayo unaiona kabisa hii tabia sio ya kimungu. Na huo uwezo unao wewe mwenyewe. Sio kwamba unatoka kwa Mungu, unao wewe mwenyewe. Uko mikononi mwako kwamba nibadilike au nisibadilike, niwe hivi hivi nilivyo au nisiwe hivi hivi nilivyo. Kuna wakati ambapo mtu unasema kwamba inatosha. Wazungu wanasema enough is enough. Kuanzia leo sitaki kufanya kitu hiki. Kuanzia leo eti mimi ndio nilivyo, mimi ndio tabia yangu. Unajidekeza. Ukiamua kutoka kwenye hali fulani kwa sababu ya wokovu ulionao, uwezekano upo. Lakini tunatoka kwenye hali hizo tulizonazo kwa kuifuata Biblia. Bwana asifiwe. Maelekezo ya kufanywa upya safari yako. Nilisema mwanzoni ya kwamba kuokoka ni safari. Bwana asifiwe. Kuokoka kwanza, unazaliwa mara ya pili roho. Kuna tofauti kati ya roho Na nafsi. Vyote vinaokolewa, lakini ni tofauti. Kuna tofauti kubwa sana. Roho, yani ukiokoka tu tayari roho yako imeokoka, imebadilika. Kuna tofauti kati ya roho ya kwako na roho ya Mungu. Roho yako imeumbwa kuwasiliana na Mungu. Ndio pale Mungu akasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu, yaani mtu ambaye tutaongea naye, tutawasiliana. Bwana asifiwe. Uko tofauti na malaika. Wewe unaweza ukachati na Mungu, lakini malaika wanapokea tu amri kutoka kwa Mungu. Wewe unaweza ukahojiana na Mungu, ukamwambia Mungu, hivi unaonaje hiki? Ndio maana sehemu nyingine anasema njoo tuhojiane, eleza mambo yako. Yaani una kitu fulani tofauti na malaika walichonacho, ambacho kinaweza kukufanya uongee na Mungu, useme naye, umwambie unavyojifeel, unavyojisikia, na yeye anasikia raha kuongea na wewe. Maana sasa na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Mungu anajivunia wewe, na ndio maana ulipopotea, tulipopotea, ilibidi ashuke mwenyewe duniani kututafuta na kuturejesha kwenye mahusiano na yeye. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunapookoka roho zetu zinaokoka. Unapokuwa umeokoka, roho yako inakuwa imeokoka, lakini nafsi yako inakuwa iko vile vile. Kama ulikuwa unatukana matusi, umeokoka, usije ukafikiri matusi yamepotea. Yapo. Sio kwamba eti umeokoka ghafla hakuna tusi hata moja kichwani. Vipo. Unaona? Kama umeokoka leo, ulikuwa na hasira, usifikiri nayo hasira imepotea ghafla. Hasira ipo. Unaona? Kama ulikuwa na tamaa za mwili, kwamba nimeokoka automatically zimepotea. Yaani hazipo kabisa. Ziko. Maana hivyo vitu vinakaa kwenye nafsi. Unaona? Sasa shughuli ngumu ni nafsi kufanywa upya. Kuokoka ni sekunde tu, lakini nafsi kufanywa upya, vile vitabia ulivyovizoea, yale mawazo uliyokuwa unayawaza, mazingira uliokuwepo, ndiyo yatakusumbua sana kwamba ubadilike sasa. Huko kabla hujaokoka, nafsi naona kawaida tu. Kuna vitu vingine mpaka unajisifia. Mimi ni mbaya bwana. Mimi niko hivi. Yaani unaona ni kama vya kawaida. Lakini unapookoka ni kwamba nafsi yako imepata nuru, umepata mwanga. Ni sawa sawa ulikuwa umevaa nguo chafu lakini taa zote zimezimwa. Si unajiona uko okay tu. Zikiwashwa ndipo mmoja alikuwa anasema, yani mfano ikatokea siku moja jua ghafla likakosea njia liwake tu, yani si saa 6 usiku itokee jua limewaka, kumekuwa mchana kabisa, yani jua linawaka kabisa, tutaona vituko vya ajabu. Maana mwingine anavaa anavyovaa kwa sababu ni usiku. Sasa hivi si ni usiku, anafanya anavyofanya kwa sababu ni usiku, sio mchana. Sasa mtu aliyeokoka ni kama vile taa imewaka papo, ghafla unajikuta na shati yangu imejikunja kunja. Yaani unaanza kujiona madhaifu yako, unaanza kujiona kwamba hapana, hii tabia sio nzuri. Yaani kuna vitu unaanza kujishuku wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Ndiyo tofauti ya wokovu wa nafsi na wokovu wa roho. Roho inaokoka mara moja, na kabla hujaokoka roho yako inakuwa imekufa. Ndio maana Adam kwenye bustani ya Eden anaambia utakufa. Kwani alipong'ata lile tunda alikufa? Sasa mbona sio mimi? Ila tu alijiona yuko uchi. Yaani kuna kitu kimemuondoka. Ametengana na Mungu. Katika ulimwengu wa roho, kutengana na Mungu Kwamba umetengwa na Mungu, hauna mawasiliano. Kule mbinguni wanaona ni maiti inayotembea, maana hujaokoka. Lakini baada ya kuokoka, pamoja na madhaifu ulionayo na vyote ulivyo navyo, ni mwanangu. Ni sawasawa na mama aliyejifungua katoto, pamoja na kwamba sijui kamejipakapaka uchafu nini, unakuta yeye anakofurahia tu, anakarusha, anajua siku moja kataamua, kataanza kuoga kenyewe, katakuwa anajisafisha kenyewe. Yeye anachofurahia ni katoto. Ndivyo Mungu anavyotufurahia tunapozaliwa mara ya pili. Ile tu umeongozwa sala ya toba ukasema amen, Mungu anafurahi, anakuona ni kama katoto kake kamekuja kwenye ufalme. Haangalii matopetope uliojipaka, uchafu ulionao, makamasi anatoka, haviangalii hivyo. Anachojua mtoto anaendelea kukua. Sasa shida ni pale ambapo vitoto bado vinatambaa tu wakati vilitakiwa vianze kusimama na kutembea. Vitoto bado vinatoka makamasi, tutaita haka katoto ni katahira. Sasa hata kwenye mambo ya wokovu unakuta mtu ameokoka muda mrefu, bado kuna vitabia tabia bado anavyo. Ndio maana tukitaka tuone kiwango chako cha kukua kiroho, tunaangalia tabia za kwenye Biblia unaziishi vipi. Sio ukikasirika tunaona yani unatetemeka mpaka midomo inacheza cheza, tutajua no, huyu bado. Hata kama ni mchungaji, tunaangalia saa, umekasirika unaact vipi? Na wengine wakikasirika wachungaji anachukua mpaka maiki anarusha mtu. Kuna mmoja alikuwa ananiambia nilikoswa koswa na kubondwa na maiki wakati huyo bado ni mtoto, maana nafsi yake haijabadilika sawa sawa, bado iko kwenye level za chini. Kwa hiyo wokovu ni kuanza safari. Bwana asifiwe. Na hiyo safari ni ndefu, ina mambo mengi, ina mambo mengi ya kubadilika. Ndio maana Yesu akasema muwafanye kuwa wanafunzi. Hiyo safari ni ya kujifunza, na mbaya ukijifunza kitu kibaya utajikuta umekosea njia. Ndio maana Biblia ni ya muhimu sana. Ya, hata ukiwa unaenda spidi kiasi gani, lakini kama umekosea njia ya kuelekea utajikuta unaelekea kubaya. Kwa hiyo soma Biblia, itakuelekeza mahali kuzuri kwamba ninaelekea wapi na mahali gani tunakwenda. Kwa hiyo hapo tumeona wokovu wa roho dhidi ya nafsi kuna utofauti. Nafsi ya mtu aliyeokoka na roho ya mtu aliyeokoka ikoje? Roho ni mara moja tu inaokoka, lakini nafsi inafanywa upya, inatengenezwa upya, inaanza kwamba hasira ni mbaya, hivi ulitakiwa ujibu hivi, haya tabia hizi. Kwa hiyo hiyo ndio inaendelea, ni safari ya wokovu, inakutengeneza wewe. Kwa hiyo kuna kitu zaidi ndani ya mpango wa Mungu wa wokovu kuliko kukariri sala. Sio kukariri tu zile sala, Baba yetu uliye mbinguni, nini na nini. Unaweza ukakariri vyote vya dini, lakini bado huna wokovu. Ni mpaka nafsi yako imeanza kubadilishwa, kuishi sawasawa na Biblia inavyosema. Ujue kuna utofauti wa vitu vya namna. Nikiokoka sio kwamba sijui wengine wanasemaga nimepokea kipaimara, sijui wengine nimeshabatizwa, nimefanya hivi na hivi. Hivyo vitu havikufanyi kwamba ndio uwe umekamilika katika wokovu. Kuna kitu cha zaidi, kubadili tabia, nafsi yako kufanywa upya, kugeuzwa kuwa sawasawa na neno la Mungu linavyosema. Ndio maana tunapojifunza neno lazima liwe limekubadilisha. Sio leo wamehubiri kweli, alafu vitendo vyako vinabaki. Sikia neno la Mungu linasemaje, alafu badilika, anza kuishi sawasawa na neno la Mungu linavyosema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Hebu tuone Yohana mlango wa 3 mstari wa 3 mpaka 6. Tuangalie Yohana Mtakatifu, maana hasa ya kuzaliwa mara ya pili. Yohana Mtakatifu mlango wa 3. Tuangalie mpaka tushuke mpaka chini pale 6. Anasema, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Hapa tunafundishwa kwamba kuna utofauti wa kuzaliwa katika mwili na kuzaliwa katika roho. Sasa mimi ninazungumzia juu ya kuzaliwa mara ya pili. Ili uone ufalme wa Mungu, ili umuone Mungu, lazima uzaliwe mara ya pili. Sasa ukizaliwa mara ya pili, kuna vitu viwili vinahitajika. Cha kwanza, roho yako tayari imeungana na Mungu, inajua Mungu anaiona iko hai. Alafu sasa nafsi yako lazima ifanywe upya. Ndio pale anasema msifuatishe namna ya dunia hii, usianze kwenda kama dunia inavyokwenda. Unakuwa kitu kipya, unaanza tabia zako zinabadilika, zinaenda sawasawa na Biblia inavyotakiwa. Bwana asifiwe. Ukiangalia Wakorinto wa pili 5:17, hapa ninaweka msingi tu, huko mbele tutaona mambo mengi sana ambayo yatakusababisha ujione umezaliwa mara ya pili, ubadilike, ukulie wokovu. Wakorinto wa pili 5:17 anasema hivi, 5:17 anasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ukishaingia ndani ya Kristo, ya kale yamepita, yamekuwa mapya, wewe ni mtu mpya. Sasa kuna uwezo, aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu. Tofauti ya mtu ambaye hajaokoka na wewe ambaye umeokoka, kuna nguvu ya kukubadilisha ipo tayari. Kuna nguvu ya kukubadilisha, kukuwezesha kubadilika, kuacha tabia hizi. Sio kwamba zinaondoka zenyewe tu kwa ghafla, lakini umepata nguvu ya kukubadilisha. Ipo nguvu ya Roho Mtakatifu inakuwezesha kutoka kwenye hali ya hasira. Ukitaka kuacha tamaa, ipo nguvu ya kukuwezesha. Ukikuta mtu anaendelea na hali hiyo, ni kwamba ameamua tu yeye mwenyewe, lakini tayari ipo nguvu ya kukutoa kwenye roho zile ambazo zinakukamata. Unaona? Ukisoma Yakobo 2:19, Yakobo 2:19 anatuambia kwamba kuamini tu kwamba nimemwamini Yesu, ninamjua Yesu, kujua taratibu mbalimbali hakutoshi. Yakobo mlango wa 2 mstari wa 19 anatuambia kabisa kwamba hata mashetani nao wanaamini, tena na wanatetemeka kabisa. Lakini kitu cha msingi Tabia yako kubadilika. Siseme tunamwamini Yesu, kuna sala nyingine, namwamini Mungu, sijui na nani, na kanisa takatifu, sijui nani. Yaani unakuta umekaririshwa imani kibao, unazisema hata kwa kichwa, lakini kinachomata, nakwambia hata shetani anaweza akakukariria hizo sala zote. Maisha yako lazima yabadilike, ndio kitu cha muhimu. Ukisoma Yakobo hiyo 2:19 anasemaje? Yakobo 2:19 anasema, wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema. Mashetani nao waamini na kutetemeka. Wewe unaweza ukawa naamini zile sala za waumini, unakuta umekaririshwa, unasema hivi unasema hivi, hazitoshi. Ni lazima matendo yako yabadilike, uishi sawasawa na neno la Mungu linachokisema. No. Tukisoma pia Wakorinto wa pili mlango wa 3, ni baadhi ya maandiko tu ambayo yanatuonyeshea kwamba ni lazima tubadilike kabisa. Wakorinto wa pili, tabia zetu zibadilike. Wakorinto wa pili mlango wa 3:17. 3:17. Neno linasema, basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Alipo Roho wa Bwana ndipo penye uhuru. Tunapookoka tunaunganishwa na Roho wa Bwana. Yeye ndio ana uwezo wa kutufanya tuwe huru, tutoke kwenye utumwa. Maana unapofanya dhambi ni mtumwa, unapokasirika ni mtumwa, unapokuwa na tamaa ni mtumwa. Lakini unapookoka unaunganishwa sasa na Roho wa Bwana. Sasa Roho Mtakatifu ndio ana uwezo wa kukuweka huru kutokana na vitabia mbalimbali, kutokana na umaskini, yaani chochote ambacho Biblia inasema kwamba sio cha kwako. Sasa tayari ipo nguvu ya kukuwezesha, kukuvusha kutoka kwenye hali hiyo ulio nayo. Sasa namna gani tunaokoka? Ukisoma Warumi 10:9 mpaka 10. Warumi 10, na tutaenda kumalizia hapo. Warumi 10:9 mpaka 10. Warumi 10:9 mpaka 10. Neno linasema hivi: kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Sasa hii ndio namna ya kuokoka, tunapokiri na moyoni tumwamini. Bwana asifiwe. Hilo ndilo badiliko la roho, sio la mwili. Sasa unapomkiri Yesu, ile sala ya toba ni badiliko la roho. Badiliko la mwili ni tofauti. Sasa mwili unavyobadilika na nafsi yako inavyobadilika ndivyo vinaenda sambamba. Roho inabadilika pale pale ukimkiri kwa kinywa kwamba ni Bwana na alifufuka, tayari wewe umeokoka. Ile sala ya toba tunavyokuongoza tayari umeokoka. Sasa kazi nyingine ni unabadilikaje? Sije labda eti kwa sababu ulikuwa na mimba, sasa umeokoka, ghafla mimba inatoweka. Mimba inabakia pale pale. Na kama hiyo mimba ilikuwa na mashtaka fulani, mashtaka yale bado yatafuatiliwa. Lakini rohoni tayari wewe ni wa kwenda mbinguni. Ni sasa yule jambazi aliyemkiri Yesu pale. Yesu alimwambia leo tutakuwa pamoja paradiso. Lakini ingetokea ghafla akadondoka akashuka chini, mashtaka yake angebaki pale, kesi yake wangeendelea kuifuatilia. Kwa sababu gani? Rohoni kweli ameokoka, lakini kuna mambo ya kutengeneza.
Baada ya kuokoka roho yako, kuna tabia unatakiwa kuweza, kuna mambo ambayo ni ya kupatanisha na hivi hasa, hayo ndio yanaihusu nafsi. Ndio maana sasa hili somo letu linazungumzia kwamba kubadilika kwa nafsi yako ndio siri ya mafanikio yako. Watu wengi wanaishi maisha ya wokovu kwa shida, wanateseka, mapepo yanaingia na kutoka. Kwa sababu ya nini? Nafsi. Nafsi isipobadilika inampa uhalali shetani kukaa kwenye maisha yako. Nafsi isipofanywa upya, ndio maana unakuta mtu ameokoka na mapepo bado yako ndani yake, kwa sababu kuna mahali kwenye nafsi mlango uko wazi, wamepewa uhalali. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho tutaendelea kujifunza kwenye hili darasa la hewani. Tutadili na nafsi, namna gani ibadilishwe ili ufanikiwe. Nafsi yako ikienda sawa sawa na neno la Mungu, lazima utafanikiwa. Lakini nafsi yako ikienda kinyume tu na neno la Mungu, tayari shetani ana uhalali wa kukushikilia. Unasema nimeokoka, lakini kwa nini nina hali hii? Unaona? Lakini kuna mambo ambayo nafsi, tunapozungumzia nafsi, ndani ya nafsi ndio kunapatikanaga kitu kinaitwa hofu. Ndani ya nafsi ndio zinapatikana tamaa au nia mbaya. Unaona? Sasa nafsi huwa inabadilika, sio kwa lazima, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nafsi inabadilika kwa hiari yako, yaani unaweza utake au usitake. Sasa ndio maana Paulo pale anasema nawasihi, itoeni miili yenu mfanywe upya nafsi zenu. Nafsi ndio inauongoza mwili kwamba sasa kaa. Nafsi ndio inauambia mwili amka, useme na siku yako. Nafsi ndio inaweza ikasema mwili umechoka, lala tu. Nafsi ndio inaweza ikasema no, ni tii kile roho inachokitaka au ni tii kile mwili inachokitaka. Kwa hiyo badiliko la nafsi ni la muhimu sana kwa kila Mkristo, kwamba nafsi yako lazima ijae neno la Mungu. Nafsi yako ni lazima ijue kipi cha kutenda kwa wakati gani na majira gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya hili somo la leo. Tulikuwa tunaangalia roho. Ukiokoka, roho inatakiwa iweje na nafsi inatakiwa iweje? Roho inaokoka saa ile ile, wewe umeokoka kweli, lakini nafsi inafanywa upya. Bwana asifiwe. Sijui kasema huyu ameokoka, lakini mbona bado ana kitabia hicho? Kuna kufanywa upya. Ndio ili wagharimu wana wa Israeli kusota jangwani. Walikuwa wanasota kwa sababu nini? Walikuwa wanafanywa upya, ule umisri uondoke ndani yao. Walikaa miaka 400 wamezoea huko Misri, lakini kuokoka ilikuwa siku moja. Kikondoo kikachinjwa chap, usiku huo wakachomoka. Unaona, kuokoka unapokiri ile sala ya toba tayari umeokoka, una haki zote za mbinguni, lakini vitabia vyako lazima vifanywe upya, la sivyo vitakurudisha Misri, vitakufanya upige mark time pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Naona watu wananifuatilia. Utafuatisha sala hii kama uko tayari kuokoka. Kuna wengine wanaangalia tu, ni nini kinafundishwa. Sasa kama uko tayari kuokoka, ni rahisi tu na kuongoza sala ya toba, alafu tuendelee vizuri na somo letu la kufanywa upya. Sasa hiyo nafsi yako, kuviondoa hivyo vinavyompa uhalali shetani akutese, aingie na kutoka. Basi nitakuongoza sala ya toba. Popote pale ulipo, fuatisha maneno haya kama unataka kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wako. Sema, Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu. Namkataa shetani na mambo yake yote. Kuanzia leo ninavunja maagano yote niliyoyafanya kwa kujua au kwa kutokujua, niliyoyafanya na shetani. Kupitia damu yako Yesu Yavunjike sasa. Mimi ni mali ya Yesu. Kuanzia leo shetani hutanitawala tena. Mimi si mtumwa wako. Ninampokea Yesu. Mimi ni mtumwa wa Yesu. Amen. Mpaka hapo tayari umeokoka. Wewe umeokoka. Roho yako imeokoka. Sasa nafsi yako ndiyo, soma neno la Mungu, sikia neno la Mungu, Mungu anasemaje kwenye roho yako. Na wakati mwingine utasikia sauti ya Roho Mtakatifu anakuambia acha hiki, hiki ni kibaya, hiki hakifai. Hapo sasa ni wewe uamue. Roho Mtakatifu anakufunulia tu, anaanza kukuonyesha kwamba tabia hii na hii si nzuri. Sasa nitaenda kuomba kwa ajili ya nafsi za watu zipate kufunguliwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa kutuokoa, asante kwa wokovu tulionao. Ninaomba saidia Roho Mtakatifu, ingia katika nafsi ya mtu anayenisikiliza mahali, kumsaidia ajue ya kwamba tabia aliyo nayo si nzuri, haimpendezi Mungu. Ageuke sasa, amwelekee Mungu katika roho na kweli, aishi sawasawa na neno la Mungu linavyosema. Naondoa ugumu wa nafsi katika jina la Yesu. Kazi yako Roho Mtakatifu ni kuzijenga nafsi zetu. Nafsi yoyote iliyobomoka, nafsi yoyote iliyoumizwa, nafsi yoyote iliyojaa uchungu, ninaomba Bwana ukaikomboe, ninaomba Bwana ukaifungue, ninaomba Bwana ukaiweke huru. Roho Mtakatifu, karibu ndani, endelea kuifungua nafsi ya kila mmoja katika jina lako Yesu Kristo, amen. Kuanzia sasa nafsi yako iendelee.